Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko wa habari na burudani mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na kujulishwa matukio mbalimbali. Sasa moja kati ya tukio kubwa ambalo leo nimeona nikujulishe ni ujumbe wa busara sana ambao Mwijaku amemwambia Alikiba na Harmonize akatia mkono kabisa. Of course ni bonge moja la ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine na wengi tulivyomzoea Mwijaku hatukutarajia. Sasa hii inakuja mara baada ya kipindi ambacho Alikiba alitweet kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya kuzaliwa kwa mwanae na kumwaishi kwamba halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka yote. Hajizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka yote kheri. Happy birthday son, nakupenda sana, usinisahau. Ujumbe ulikuja ulitengeneza maswali mengi sana, wengi wakifikiria kabisa kwamba ina maana Alikiba ameshakubali kwamba amekubali ku give up na kwenda kutoa talaka. Sasa Mwijaku alikuwa na haya ya kusema, naomba umsikilize kwa makini sana, na hapa naamini utajifunza kitu. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutana on notification popote pale ulipo. Nitakuja na ufafanuzi wa haya yote aliyoyazungumza Mwijaku.
Huduma anazitoa wapi? Kwa hiyo ukiniambia
Hii ni moja ya kauli alizozizungumza Mwijaku, msikilize hapa.
kutelekeza ndoa, nini? Kiswahili. Kutelekeza, niko sahihi? Kuitelekeza ndoa mimi siafi, kwa sababu wanasema ndoa, wanasema arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke katika ndoa, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke katika ndoa. Kwa hiyo ukiniambia Ali ameitelekeza ndoa, nakataa. Amina ujauzito anaupata wapi? Huduma anazitoa wapi? Kwa hiyo ukiniambia kutelekeza, nakataa. Maana yake ana wajibu wake. Lakini pia ngoja nikwambie, Ali anamhudumia mke wake, anatekeleza wajibu wake. Na Bi Amina yupo kule, ana kazi, ameajiriwa. Huwezi kumwachisha kwa sababu kazi anayofanya Bi Amina ameajiriwa. Kwa hiyo sio mbaya kumruhusu mke wako kwenda kufanya kazi wakati unaishi huku, sio mbaya. Ndio maana huwa kuna muda anakwenda na kuna muda Bi Amina anakuja. Lakini ukiniambia kugombana, sijui kutelekeza ndoa, katika maisha hakuna familia isiyokuwa na mtihani. Mvutano upo. Unajua wanawake zetu muda mwingine anakwambia nataka hichi, nataka hichi. Mwanaume lazima kidogo naye utikise ndoa. Mmoja ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuniambia eti sababu moja wapo walofanya huyo ndoa ifikie sehemu hii ni kuitelekeza, ni uongo. Ndoa inafika sehemu ina migogoro, migogoro kama umeshindwa kukaa kuisolve nyinyi ndani ukaitoa nje, watu watakuprovoke. Kwa hiyo sasa Amina amekuwa provoked na mitandao na watu, ndio maana mnahisi ukaitelekeza hali katika watu wanaojua kuhudumia familia. Mimi nimeshaingia nyumbani kwa Ali pale, Bi Amina akiwepo pale. Ali ni miongoni mwa watu wanaifikiria familia yake kuliko mtu yote mwingine. Yale maisha mnaona mimi naishi na mke wangu ndio maisha anaoishi Ali, japo hapendi kuipeleka mtandaoni. Yale ule mahaba mnaona ninayofanya mimi na mke wangu na mtoto wangu ndio maisha mimi nimejifunza kwa Alikiba. Kinachotokea Ali hapendi kuweka mtandaoni. Na Bi Amina katika wanawake waliopata bahati ya kula raha kwa Ali, Bi Amina. Nisiwaambie, nisiwafiche, Bi Amina amepata bahati ya kupata maisha mazuri kwa Ali. Ila tu tayari watu wa pembeni wamesababisha haya kutokea. Ni kawaida watoto wa kike siku zote wanapata mtihani kuvutana, kuanza kutengeneza, kuweka distance ya watoto na baba. Ni kawaida kokote panapoenda. Kwa hiyo anachofanya hapa anamu alert, kwa sababu mwanamke kawaida yake siku nyingi wakipishana na mwenzie basi anapenda kuweka distance ya watoto hivi na hivi. Ni kawaida watu wa kike, na Mungu amewaumba hivyo watu wa kike. Kwa hiyo yeye anachofanya anamkumbusha bado mtoto awe karibu na baba kwa hili linaloendelea. Lakini na mimi hapa nikwambie tu nitatumia njia zangu zote Bi Amina na Ali wasiachane. Na nimemwomba Ali asichukue maamuzi yoyote hata kama amepewa siku 15. Ukiniambia kutelekeza.
Hii ni moja ya kauli ya Mwijaku ambaye amezungumza na kutoa ufafanuzi juu ya kauli ambayo alizungumza Alikiba kwamba mwanae asimsahau, kwamba hili ni kama angalizo kwa mtoto, kwamba of course mara nyingi inapotokea baba na mama wakatengana, mara nyingi wanawake hutengeneza ama huweka uadui kati ya watoto na baba zao. Sasa anasema hili alilizungumza makusudi kabisa ili mtoto naye anapokuwa alitambue. Sasa katika moja ya kauli ambazo Wengi wamemnukuu Mwijaku ni kwamba katika maisha hakuna familia isiyokuwa na mitihani, mvutano upo. Wanaume wakati mwingine lazima uitikise ndoa. Hapa amekuja kumaanisha kwamba si lazima kila linalojitokeza kwenye ndoa basi ukubaliane nalo, lakini si vema pia kukataa kila linalozungumzwa. Lakini pia akakazia kwamba Bi Amina amepata bahati ya kula raha sana kwa Alikiba, ila watu wa pembeni wanasababisha haya yote kutokea. Na haya maneno Mwijaku pia akaongezea kwamba moja ya watu ambao wamewahi shuhudia wakiijali na kuthamini familia basi ni Alikiba. Hakuishia hapo, neno lingine ambalo alilisema ni kwamba anasema anaenda Mombasa kuweka mambo sawa na ana mpango wa kwenda kuzungumza na Bi Amina ili mambo yote yasiharibike. Na amesema atamuomba Ali asifanye jambo lolote mpaka atakaporejea kutoka Mombasa. Msikilize hapa.
Mvutano wa Bi Amina au katika familia, mimi kutwa kucha nagombana na mke wangu, nyinyi mnazipata habari? Kugombana kupo. Sasa wamemtekenya. Haya, leo akija kupatana na mme wake, wataweka wapi sura zao waandishi wa habari wa Kenya? Nitatumia njia zangu zote Bi Amina na Ali wasiachane, na nimemwomba Ali asichukue maamuzi yoyote, hata kama amepewa siku 15 asichukue maamuzi yoyote mpaka mimi nitakaporudi Mombasa. Waandishi wa habari wa Kenya wanataka habari. Waandishi wa habari wa Kenya hawana content. Kwa wameenda kumprovoke Bi Amina. Kuna vitu, kwani unafikiri kwani mvutano wa Bi Amina au katika familia, mimi kutwa kucha nagombana na mke wangu, nyinyi mnazipata habari? Kugombana kupo. Sasa
Yes, hii ni moja ya mwendelezo wa mkazio ambao yeye ameuweka juu ya ndoa ya Ali Saleh Kiba pamoja na mke wake. Of course imekuwa ni moja kati ya ndoa ambayo imegusa hisia za watu wengi sana, lakini hii nadhani ni kutokana na mfumo wa maisha ambao wao wenyewe walichagua kuyaishi. Alikiba ni mtu ambaye anazingatia misimamo yake katika ndoa, lakini pia mwanadada ama mwanamama Amina ni mtu ambaye pia si mtu wa mitandao na alikuwa anazingatia misimamo na mikakati yake aliyoiweka kwenye ndoa, lakini ghafla wanasema shetani akapita hapo, mambo haya yakawa yanaendelea. Moja kati ya watu wa karibu sana wa Alikiba ambao wameandika pia ujumbe mzito kuhusiana na Alikiba ni Yogo kupitia ukurasa wa Instagram, na alikuja kucomment kwenye ujumbe wa Alikiba aliokuwa anamtakia kheri ya kuzaliwa mwanae, ambao of course ni mastaa wengi walicomment, wadau wa muziki na wengi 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 walikuwa wanapenda ndoa ya Alikiba. Yogo Beats aliandika kwamba shetani ana njia nyingi sana za kuharibu amani. Anasema wakati huu hakuna alisema hakuna ushauri wowote wa mwanadamu unaoweza kutufaa zaidi ya Mungu. Muombe sana Mungu kaka, ili lipite katika usalama, akimaanisha kwamba Alikiba anatakiwa kumuomba sana Mungu ili jambo hili lililojitokeza sasa lisiwe jambo la kuathiri maisha yake, lisiwe jambo la kumfanya anawaza kila mara, lisiwe jambo la kumfanya anakosa amani kila wakati, lakini pia asimwache mke wake. So ni wengi ni kama hawapendi kuachana na mke wake Alikiba. Sasa nimepokea pia baadhi ya comments kutoka Kenya kwamba hata wao hawakujisikia vema waliposikia habari za kusema Amina ananyanyasika, lakini kitu kinachowaumiza ni kwamba tayari walishaipenda kapo ya Ali Saleh Kiba pamoja na Bi Amina. Wewe una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Dondosha comment yako hapo na kuhakikishia nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV. Nikutakia ufuatiliaji na wanachama mwema, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana Hatua TV with you everywhere.